Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa Pierre Liquid ataambatana na timu ya taifa Taifa Star katika fainali za AFCON zitakazofanyika nchini Misri. Amemhakikishia hilo wakati akizungumza naye kwenye viwanja vya Bunge Dodoma, ambapo Pierre alikwenda kutembelea kwa mwaliko wa Spika wa Bunge Job Ndugai. Hayo yanajiri zikiwa zimepita siku kadhaa tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutoa kauli ya kukosoa tabia ya watu kuvipa mwitikio mkubwa vitu visivyo na msingi, akitolea mfano mchekeshaji huyo aliyejizolea umaarufu kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Katika hafla iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, ambaye ilikuwa na malengo ya kutokomeza zero katika wilaya hiyo, Makonda alisema kwamba watu wa hovyo kama Pierre hawapaswi kupewa nafasi kwenye vyombo vya habari, hali iliyozua gumzo kubwa. Lakini Pierre amepewa nafasi na sasa anazidi kuwa juu juu kileleni.
Ambapo tunaye naibu spika wa bunge la Cameroon ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya chama cha mabunge ya Jumuiya ya Madola ya Kimataifa CPA International, na kwa hiyo huyu ndio rais wa CPA International, Mheshimiwa Emilia Lifaka. Karibu sana Emilia. Huyu ni mgeni wetu, lakini ni mgeni maalumu wa CPA Tanzania na ni mgeni wa TWPG. Lakini pia amefuatana na msaidizi wake ambaye ni Beatrice Ikome. Karibu sana Beatrice. Tuna wageni saba wa Mheshimiwa Spika waliotoka katika taasisi ya kimataifa na vyombo vya habari International Press Institute IPI, wakiambatana na viongozi wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, wakiwa na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Deodatus Balile, yuko katibu wa Jukwaa la Wahariri Neville Meena, yuko naibu mkurugenzi wa IPI Scott Griffin, yuko makamu mwenyekiti wa bodi ya IPI Khadija Patel, yuko mjumbe wa bodi ya IPI Carsten von Nahmen, yuko mshauri mkuu wa masuala ya kisheria wa IPI Ravi Prasad na mjumbe wa IPI Jokine Matilda. Wageni wa waheshimiwa wabunge ni Engineer Edwin Ngonyani, wageni wa Mheshimiwa Edwin Ngonyani ambaye ni mtoto wake kutoka Kigamboni, Dar es Salaam, ndugu Kakayeka Ngonyani. Kakayeka kwa kule. Wageni watatu wa Mheshimiwa Sofia Mwakagenda ambao ni ndugu zake kutoka Tukuyu mkoani Mbeya, wakiongozwa na ndugu Elizabeth Mwakalasia. Wageni wanne wa Mheshimiwa James Olemilia ambao ni wapiga kura wake na wawekezaji kutoka jijini Arusha, wakiongozwa na mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo Mererani ndugu Adam Kobeho. Karibu sana. Lakini pia naye mwenyekiti wa vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma ambaye yuko miongoni mwetu ndugu Billy Francis Chidabwa. Nadhani wageni wameisha. Yuko mgeni mmoja kwa kweli mimi simfahamu. Huyu naomba nimpe heshima Mheshimiwa Mariam Ditopile atumie dakika moja kumtambulisha mgeni huyu, simfahamu vizuri. Mheshimiwa Mariam, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kama inavyofahamika mimi ni mbunge wa vijana. Na kwa mujibu wa nchi yetu ujana ni mpana sana. Mgeni wa mwisho kutambulishwa jina lake ni Peter Molel almaarufu Pierre Liquid. Huyu ni Mtanzania. Ndugu Pierre ni Mtanzania mzalendo, mjasiriamali wa furniture anayepatikana Chang'ombe.
Lakini baada ya kazi, ndugu Pierre ni mpenda burudani na ana kijiwe chake kinaitwa Liquid, ndio maana maarufu yake Pierre Liquid. Lakini katika kupata burudani yake hivi karibuni ametoka kupata umaarufu wa hali ya juu, sio tu kwa nchi yetu, lakini hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Umaarufu huu wapo watu na umaarufu huu ni kutokana na sanaa ya vichekesho. Ndugu Pierre ni maarufu kwa kauli zake ambazo huwafurahisha watu na hata kama una msongo wa mawazo unawasahau. Hakika Mheshimiwa Spika, utabaki kileleni, utazidi kuwa juu. Lakini mzalendo huyu kutokana na kipaji chake ambacho tumeona kina Mzee Majuto, leo hii tunamwenzi kutokana na kipaji cha vichekesho. Lakini kuna Mr Bean ambaye amekuwa tajiri bilionea kutokana na kipaji hichi cha vichekesho. Lakini ametoa mchango wake, ni kati ya watu ambao walijitoa muhanga kuleta hamasa na ikafanikisha ushindi mnono wa 3-0 kwa Taifa Stars kubaki kileleni hadi Misri. Kwa hiyo napenda kumalizia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa ndugu Pierre anasadifu maneno ya wahenga wanaosema Mungu akitaka kupa kuandikia barua. Nashukuru.
Timu yetu ya taifa itakwenda kushiriki mashindano ya Afrika kule Misri, kule Cairo, Alexandria. Namwambia spika tunakuja huko, spika wa Misri. Kwa hiyo Pierre, karibu sana. Mimi kwa kweli nilikuwa simfahamu, basi niseme karibu sana bungeni. Magufuli, utabaki kuwa juu, utabaki kileleni. Pierre, wabunge hawajakuona, uko wapi Pierre? Karibu sana mjengoni, karibu sana. Karibu sana Konki Fire. Sasa waheshimiwa wabunge.
Hii ni stori iliyoweza kutufikia hapa, viongozi mbalimbali wa serikali wakionyesha kutomuunga mkono mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kauli yake aliyo, kwani kila mtu ameumbwa kwa sababu maalum, wakati wake umefika. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.